Yeah, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Bongo Fasta, na kama huja subscribe naomba ufanye hivyo, lakini pia washa notification on ili kuweza kupata kila kitu ambacho nakiweka kupitia account hii hapa. Kumekuwa na story nyingi kuhusiana na wasanii mbalimbali wa muziki pamoja na movie kujiunga katika imani mbalimbali, lakini pia kwenda kwa waganga kwa mfano, ili kupata mafanikio katika kile wanachokifanya. Lakini watu wengi wamekuwa wakisikia tu kwamba wasanii wanatoa kafara, lakini hawajui ni kafara za aina gani wanazitoa. Na mtu anaposikia tu kafara anahisi ni labda kuua au anahisi kumtoa mtu mwingine ili iweze kufanikiwa. Ndiyo, hiyo ipo, lakini kuna aina nyingi za kafara ambazo wasanii wanatoa. Leo tutaongelea ni kafara, aina za kafara, aina kuu mbili za kafara ambazo wanazitoa wasanii kupitia Freemasonry. Msanii yoyote aliyejiunga Freemasonry lazima atoe kitu chochote. Huwezi ukaingia bure na ukapata mafanikio makubwa. Kama tunavyofahamu, msanii anayejiunga katika Freemasonry anapata mafanikio makubwa sana, ikiwemo ya kifedha, ya kimuziki, nyimbo zake zitachezwa, zinapendwa sana. Kwa hiyo kunakuwa na kitu yeye ambacho anakitoa kule. Sasa baada ya kufanya research nikagundua kwamba kuna kafara kuu mbili. Ya kwanza ni ya damu kama ambavyo watu wengi tunafahamu. Na katika kafara hii ya damu msanii anaweza akatoa mtu wake wa karibu, awe rafiki au ndugu au mtoto yeyote, mtu wake wa karibu anayempenda sana, anaweza akamtoa, ikawa ni kafara yenye thamani zaidi, ni sadaka yenye thamani zaidi inayomkaribisha kule kufanya aweze kupata mafanikio makubwa sana. Na akishatoa hii, anakuwa amejiunga moja kwa moja na tuseme na kifurushi cha mafanikio kupitia Freemasonry. Kwa hiyo msanii hapo anaanza kupata mafanikio makubwa sana, anaanza kupata deals kubwa sana, na Freemasonry wapo katika kila sehemu, katika makampuni ya matangazo. Kwa hiyo wanapeana deals wao kwa wao. Umeona? Kwa hiyo unakuta msanii ambaye yuko Freemason anapata deals kubwa, anapata movie kubwa, anapata kila kitu kikubwa kwa sababu yuko katika upande huu hapo. Na kafara hizi anaweza asizitoe direct sometime. Anaweza akatoa kwa mfano akaenda kwenye show, kwa mfano kwa wasanii anaweza akaenda kwenye show, watu wakachinjana kwenye show, wakachomana visu. Sadaka hizo anakuwa amezitoa moja kwa moja. Wanaweza wakawa wameenda, watu wanaenda kwenye show yake au wametoka kwenye show yake wakapata ajali. Ile sadaka moja kwa moja inaenda kwa msanii huyo kwa sababu walitoka kwenye event yake. Hivyo ndivyo ambavyo sadaka ya damu inatolewa. Na mara nyingi huwa haitolewi mara kwa mara. Msanii anaweza katoa mara moja, na akitaka labda apande zaidi level anaweza akatoa nyingine, lakini akitoa mara moja anavyoanza inakuwa inatosha. Na kunakuwa na ibada za kawaida tu za kama ambazo watu wengine wanafanya. Na sadaka aina ya pili ni sadaka, sasa hivi Freemasonry wanataka waeneze ushoga katika Afrika pamoja na hasa kwa watu wenye jamii ya Afrika. Na ndio maana unaona ushoga saizi unakuwa sana kwenye movie nyingi za hizi za Marekani. Ushoga unaonyeshwa katika movie zote, movie mpya zinazotoka saizi ushoga lazima uonyeshwe hata kidogo. Hii ni kufanya ushoga uonekane kitu cha kawaida na watu wengi wakizoea hicho kitu, waone ni kitu cha kawaida, ili iweze hata ukifanya mtu anajisikia ah, ni kitu cha kawaida. So wasanii wengi ambao wanashindwa kutoa kafara za damu huwa wanachagua kafara ya kufanya ushoga. Sio kwamba anakuwa shoga, anafanya ushoga labda na mkuu wa Freemasonry katika eneo yeye alilopo. Kwa mfano msanii yuko Tanzania, anaenda kufanya, anavyojiunga anataka kutoa sadaka yake, anatakiwa afanye mapenzi ya kishoga. Hapa tunaongelea wasanii wale ambao ni wanaume, anafanya ushoga na mkuu aliyopo hapa Tanzania, na hiyo inamfanya moja kwa moja anakuwa ameingia na ametoa sadaka yake na amesupport. Na baada ya muda msanii huyu utaanza kumuona anavaa, hata kama hatavaa mara nyingi, katika video zake au katika picha zake ataonyesha amevaa nguo yoyote inayoendana na ya kike. Ukiona alama hiyo ujue msanii huyo ameingia Freemasonry kwa njia ya ushoga. Na hii ni kwa wasanii wengi wa Marekani saizi wanashindwa kutoa kafara za damu tofauti na zamani, wanaingia kwa njia ya ushoga. Na ndio maana wasanii wengi wa Marekani saizi hata wa hip hop wamekuwa na mambo ya kishoga. Kama utakuwa unaona picha hizo hapo, ni wasanii wakubwa ambao wanafanya vitu vya kishoga. Kwa hiyo msanii akishaingia katika hizo, anakuwa ameingia kwenye ajenda ya kusupport ushoga bila yeye kujua au kwa kujua, lakini anakuwa kwenye ajenda hiyo ya kusupport ushoga. Hizo ni kafara za aina mbili ambazo wasanii wanatoa kupitia Freemasonry: sadaka ya damu pamoja na sadaka ya kusupport ushoga na kufanya ushoga pale wanapojiunga. Usisite kusubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata story nyingi zaidi pamoja na makala mbalimbali. So Subscribe, lakini pia share kwa marafiki, lakini bila usahau kutoa comment yako hapo chini.